Karibu tena ewe msikilizaji wangu wa Tuzo Light TV, na nikushukuru tu kwa kuendelea kunipa muda wako na kusikiliza vipindi vyote ambavyo tunaviachia hapa ndani ya Tuzo Light TV. Leo katika mapenzi tunataka tuangalie ni kwa nini vijana wengi ama wapenzi wengi wa Kitanzania wanashindwa kuingia katika suala zima la ndoa. Je, ni nini kinasababisha vijana wengi washindwe kufikia lengo la ndoa ama mahusiano yao kuvunjika kabla ya kufunga ndoa? Leo nakupa sababu nne tu, na kadri siku zinavyoendelea nitaendelea kukupa sababu nyingine. Sababu ya kwanza ni mfumo wa maisha ya Kitanzania kwa sasa. Sababu ya pili ni maendeleo ya sayansi na teknolojia katika nchi yetu. Sababu ya tatu ni marafiki wapenzi wanaokuwa nao, na sababu ya nne ni ndugu. Basi ungana nami mpaka mwisho tuweze kuzichambua sababu hizi moja baada ya nyingine. Sasa tuanze na sababu moja baada ya nyingine. Sababu ya kwanza nimesema ni mfumo wa maisha ya Kitanzania. Kwa sasa, kulingana na mfumo wa maisha, vijana wengi wa kiume wamekuwa na dhana ya kwamba hawataki kumwoa mwanamke tegemezi. Lakini pia vijana wengi wa kike wamekuwa na dhana ya kwamba hawataki wakiolewa wawe tegemezi kwa waume zao. Sasa hii inapelekea baadhi ya watu ambao wanapendana kufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Na wanapofanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, basi huko nako wanakutana na watu tofauti tofauti, na yawezekana hao watu ambao wanakutana nao huko kuna tabia fulani zinafanana na wanaanza kujenga mazoea, na mapenzi ni kitu cha ajabu. Mwisho wa siku wanapendana. Sasa kwa sababu wako mbalimbali na huku walipoenda wamekutana na watu wengine na wameweza kutengeneza mahusiano ambao baadaye yamepelekea waka fall in love. Hii inapelekea kuwasahau wale wapenzi wao ambao walikuwa nao mwanzo. Kwa hiyo hiyo inapelekea wapenzi wengi sana kushindwa kufikia lengo la kufunga ndoa kutokana na mfumo wa maisha. Sababu ya pili ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wewe na mimi ni shahidi kwamba sasa hivi kumekuwa na social media nyingi na kumekuwa na blog nyingi na kumekuwa na watu wengi sana ambao wanazungumzia kuhusiana na mapenzi. Na watu hawa katika muda mwingine wanakuwa ni wazuri katika kujenga mahusiano ya watu. Lakini social media hizi na watu hawa wanaozungumzia mapenzi, kwa tathmini yangu ndogo, watu hawa kwa tathmini yangu ndogo inaonekana labda kwa kiasi fulani wanasababisha mahusiano ya watu kuvunjika kabla ya kufunga ndoa, kwa sababu social media hizi utakuta zinaandika kitu ama zinaandika tabia fulani na zinamwambia kwamba mtu, ukiona mpenzi wako ana tabia hizi muache haraka. Lakini ni vyema wangekuwa na shauri kwamba ukimwona mpenzi wako ana tabia fulani, jaribu kumweleza aweze kubadili tabia yake, ama jaribu kuongea naye katika hali nzuri, kwa sababu hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu. Sababu ya tatu ni marafiki. Hapa mimi na wewe tutakuwa ni mashahidi wakubwa kwamba marafiki ndio wanachangia sana mahusiano ya watu kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu marafiki wanaweza wakamwambia mwanaume kwamba mwanamke ulionaye hakufai, ni mwanamke gani hata shepu hana, mwanamke labda ni mweusi ama mwanamke labda ni mweupe sana, labda ni mwanamke wa kijijini sana ama ni mwanamke mshamba sana, unakuwa naye vipi? Lakini yawezekana ni mwanamke wa aina hiyo, lakini ungeweza kumbadilisha na akawa mwanamke wa viwango fulani. Lakini pia hao marafiki wanaweza wakamwambia mwanamke kwamba ni mwanaume gani uliye naye, hajali kuhusu wewe, hakupi hela za matunzo. Ona wenzako wanavyoenda saluni, wanasuka, wanavaa nguo nzuri, wanapendeza. Lakini labda Huyo mpenzi wako labda naye anatafuta maisha, bado hajajaliwa kumpatia mwanamke vitu hivyo. Kwa hiyo marafiki wamekuwa ni watu ambao pia wanavunja mahusiano ya watu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu, kuwa makini sana na marafiki na wanacho kushauri. Lakini kitu cha mwisho ni ndugu. Ndugu wamekuwa wakiwataka baadhi ya wasichana kuolewa na ndugu zao, au wamekuwa wakiwataka wavulana wa design fulani wawaoe mabinti zao. Ndugu mara nyingi wamekuwa wakiangalia kabila, ukabila, wamekuwa wakiangalia ukanda na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini katika mahusiano vitu hivi havina mashiko kabisa. Kwa hiyo pia wao wamekuwa wakichangia sana watu wengi kuto kufikia lengo la ndoa baada ya kuwa wapenzi. Lakini mwisho kabisa niseme kuwa usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kupata video zote ambazo tutakuwa tunaziachia hapa ndani ya Tuzo Light TV. Na niombe radhi kwa yote ambaye atakuwa amekwazika na video hii, lakini pia usisahau kutuachia comment yako hapa chini. Asante, mpaka wakati mwingine. Mimi ni wako Shaban 2001 Don 21 Genius. Mpaka wakati mwingine.